Hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya majaribio ya kuingiza meli hizi mbili kwa maana ya Sea Link 2 na Komoro 2 ambazo zimebeba mizigo kwa maana ya RoRo. Tunavyozungumzia RoRo sasa imetimia, na imetimia kwa sababu leo sasa tumeanza kushuhudia majaribio rasmi na tumeona kwamba meli mbili hizi zimeweza kuingia kwa wakati mmoja, lakini huduma iliyopo hapa ni kuingiza tatu. Ndio huo mpango wenyewe. Sasa kuingia kwa meli hizi kumetuonyesha dhahiri kwamba ile ndoto sasa imetimia, na bahati nzuri meli hizi zilivyokuwa zikifunga kule Malindi, kushusha kwake ilikuwa inachukua karibu masaa 3, lakini hapa tumeona wenyewe, tumeshuhudia chini ya dakika 45 meli zimeweza kushusha mizigo, na hiyo hasa ufanisi huo ndio uliokuwa ukihitajika na serikali. Na kwa nini tumeweza kushusha hapa kwa muda huo wa dakika 45? Sababu kule kuna msongamano mkubwa, nafasi iliyoko Malindi ni ndogo, lakini msongamano wa meli za mizigo, lakini pia na abiria. Sasa Mheshimiwa Rais baada ya kuona kwamba kule Malindi kuna msongamano mkubwa, kulifanyika maamuzi mazito na ya haraka sana. Moja ni kushirikiana na kampuni hii ya ZF Devco kuweza sasa kuzileta hizi RoRo facilities hapa Maruhubi, lakini pia na kuanza ujenzi wa bandari ya mizigo kule Mangapwani. Lakini pia Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi sahihi kabisa ya kushirikiana na sekta binafsi kujenga bandari nyingine kule Fumba. Sasa facility zote hizi zikioperate namna hii, Malindi itapumua, msongamano utaondoka, na ile azma sasa ya kuifanya Malindi kuwa ni bandari ya utalii itatimia. Mimi niwapongeze sana, baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, niwapongeze sana wenzetu wa ZF Devco, wamefanya kazi kubwa ndani ya kipindi kifupi. Tunatarajia ndani ya mwezi wa April pengine inshallah sasa tuende kwenye full operation. Leo tumefanya majaribio, lakini kwenye mwezi wa April tuende full operation kwamba bandari hii sasa iweze kutumika rasmi kwa ajili ya RoRo, lakini vile vile itatumika huko baadaye kwa ajili ya abiria. Na njia hizi ambazo tunaziona hapa zimejengwa, moja zitapita magari na nyingine zitatumika kwa abiria. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Aprili inshallah tutakuwa na full operation ya bandari hii ya RoRo. Nawashukuru sana, wamefanya kazi kubwa na wamemheshimisha rais wetu kwa sababu hii ndoto yake kuhakikisha kwamba tunaondoa msongamano katika bandari ya Malindi kwa kuleta huduma hizi za RoRo na abiria, boti za abiria katika eneo hili la Maruhubi. Mimi mwenyewe nimeridhika sana na hatua hii, na leo hii bahati nzuri taasisi zote zinazohusika ziko hapa. Watu wa uhamiaji wapo, watu wa bandari wapo, watu wa forodha wapo, watu wa TRA wapo, ZMA wote wapo. Taasisi zote zinazohusika hapa zipo, na madhumuni makubwa ya kuja hapa ni kuja kuona sasa jinsi ya operation hii inavyofanyika, ili kuona mapungufu na changamoto zilizopo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, moja na nusu, mapungufu hayo yarekebishwe na tuende kwenye full operation. Kweli katika moja nililoliona mimi kwa jicho langu ni kwamba katika kufunga hizi, kushusha ile ramp, hili baji linahitaji kwenda chini kidogo, ili sasa ule mlango ufunguke ukae sawa sawa. Na hiyo ni kazi rahisi kwa sababu likijazwa maji tu ile litashuka chini. Lakini pia kuna kazi nyingine ambayo inabidi iendelee na inaendelea hivi sasa, ni kazi ya kufanya dredging, yaani kutoa mchanga katika eneo hili. Kazi hiyo inaendelea ili mlango huu wa kuingiza hizi meli uwe mpana zaidi. Kwa hivyo hiyo nayo nadhani ni kazi ambayo itaendelea. Upande wa huku wanaanza kuchimba kutoa mchanga nje, lakini na upande wa kule pia watahitaji kuchimba kutoa mchanga nje ili mlango uwe mpana zaidi, na hizi meli zinapofanya manuva ziweze kufanya manuva kwa uzuri zaidi. Lakini la tatu ambalo nimeliona kwa ajili ya usalama, watahitaji kuweka marshal services za kuziongoza meli, lakini pia kuziongoza na gari kuweza kutoka.
Kwa haraka haraka hayo matatu ndio niliyoyaona, na nimeshazungumza na wahusika, nayo yatachukuliwa hatua ipasavyo.
Hii tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2026 tulikuwa tuna furaha kubwa ya kuanza our first trial katika bandari ya Mpigaduri ambayo ina uwezo wa kuhudumia meli zetu za Roro. Leo hii tumefanya trial na meli mbili za Landcraft. Ya kwanza ni Azam Komoro 2 pamoja na meli yetu ya Azam Sea Link 2 ambayo tumeweza kufanya zoezi zuri sana. Tulianza tangu juzi kuangalia kipindi cha high tide, lakini officially leo tulitaka kuanza kipindi cha low tide, low tide ambapo maji yamekuwa yametoka. Kama tunavyoona baji letu limeshafungwa, limeshaweza kuset na sasa hivi tushaanza kufanya ballasting, yani kuongeza maji ndani ya chombo hichi kiliweze kushuka chini na kuweza kuhudumia meli. Tunashukuru meli zote mbili zimeweza kuingia kipindi ambacho kina cha maji iko chini zaidi. Tumeweza kufanya operation nzuri, tumeweza kushusha magari, lakini wakati huo upande wa pili tunaendelea kushusha magari na mizigo ambayo ilikuwa ndani. Lakini licha ya kuwa kina kiko chini cha takriban mita 2.5, tumeweza kufanya operation, maana yake ni indicator kuweza kuonyesha kwa bandari hii sasa iko tayari. Kuna maeneo ya kuboresha ambayo tumeweza kuona na ndio lengo la trial period kwa kipindi hichi cha March hadi kuelekea April, ikiwemo katika eneo la dredging. Tumeona kuna channel tukiweza kuchannel tukiweka sawa, ina maana kuna meli za ziada ambazo tunaweza kuingiza hadi tatu. Maana operation ya meli mbili ziko successful kwa mujibu wa design, lakini ramp yetu ina uwezo wa kuchukua hadi meli tatu hadi nne. Operation kama hii ambayo tumeiona ndani ya nusu saa imeweza kukamilika. Tungekuwa kule Malindi ingetuchukua takriban masaa 3 kwa sababu channel ya kuingia hiyo hiyo ya kutokea hiyo hiyo, lakini daraja hilo hilo la abiria, daraja hilo la mizigo, na nje kungekuwa na foleni kubwa. Lakini hapa Maruhubi tumeweza kufanya ndani ya muda dakika 30 tu, na imani yetu tuliweka target ya dakika 45. Kwa hiyo tunaamini even with loose cargo tunaweza kuhandle. Kwa hiyo tutakuwa muda wa kuhudumia meli umeondoka masaa 3, tunaenda kujilimit ndani ya lisali moja dakika 45. Kwa ni ufanisi wa hali ya juu ambao utawezesha wafanyabiashara kutoingia gharama kubwa sana za tozo za bandari wakati wa ufungaji, lakini kupata mizigo yao kwa haraka zaidi. Na kama sasa hivi umeona ameingia meli mbili, ingebidi katika upande wa bandari ya Malindi asubiri moja tuta la juu na moja tuta la chini, lakini sasa hivi tumeona maji madogo na meli zote mbili zimeingia wakati mmoja. Ina maana ile changamoto ya kusema bandari za Zanzibar hadi usubiri maji tumeweza kueliminate moja kwa moja kwa upande wa meli za Landcraft. Ina maana sasa fursa za kibiashara zitafunguka effectively kwa wamiliki wa meli, wafanyabiashara wenye mizigo yao mbalimbali. Ina maana sasa hivi hana haja ya kusubiri booking ya muda mrefu, mara kwa mara ataweza kuja kupunguza gharama, lakini kila kuleta ufanisi mkubwa ambao umekusudiwa sana. Kipekee tunapenda kumshukuru wenzetu kampuni ya ZF Defco ambao tumekuwa nao katika safari hii ya takriban miezi 18 ambao tulikuwa tumeanza tangu dredging, tumeanza kufanya revetment, baji limeweza kufungwa, tumeweza kufanya trial na tumeridhika na operations za kwanza kwenda vizuri, lakini pia haya yote yasingekuwa possible kama ingekuwa sio maono mazuri ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa muda mrefu wa Zanzibar tumekuwa tunakuwa na ndoto ya kuisikia bandari ya Mpigaduri. Leo hii hatuwauzii dhana tena wananchi, bali tunaona kwa ushuhuda kabisa zile alama zilizokusudiwa kuwa sasa bandari rasmi ya Mpigaduri imeanza kutoa huduma katika kwanza trial period, lakini soon tunatarajia tutaanza meli kuanzia Aprili kuanza kupokea meli kamili, na tuta phase in within miezi 2 hadi 3 kuanza kupokea pamoja na abiria pia, ili kuweza kuruhusu mazingira rafiki zaidi kwa abiria na operation kufanyika wakati mmoja. Kwa usalama wa magari yetu, kwa sababu tulikuwa tumepata taarifa mbili tatu, incident mbili tatu ya kuweza kuzama magari pale. Nadhani moja kati ya operation kubwa sana leo iliyo involve watu wengi wa usalama hapa ni kuhakikisha tuna control vipi magari kutozamia. Na tumeanza kuangalia kuanzia bollarding. Katika moja changamoto, miundombinu yetu ya bollard kule ilikuwa imeshazeeka, yani inawezekana kuzile kamba kuvutika, ndio meli inavyovuta na kile chombo wakati kiko kwenye ramp. Lakini pia ni swala la usimamizi mzuri wa usalama. Kwa huku tutakuwa tunahakikisha kuna maafisa usalama kipindi cha operation, ambapo hatutazuia, hatutaruhusu gari kushusha wala kupakia in between operation. Tutaweza kucontrol. Lakini ukiangalia pia tuna nafasi kubwa zaidi ya maneuverability. Eneo letu la Malindi lilikuwa lina ufinyu wa eneo la maneuverability, lakini tumeweza kuona magari yameweza kumaneuver. Tumemaneuver magari yanaenda kinyume nyume kama ile inayofuata pale, lakini pia tumeona longboard trailer imeweza ku turn katika eneo hili ni zaidi ya mita 60 ambayo inaruhusu sasa magari kuwa na turning point, turning base na kutosheleza, na ile maneuverability ndio inasababisha pia usalama bora zaidi kwa madereva. Kwa hiyo tutaboresha usalama, maneuverability ya eneo limekuwa vizuri zaidi.
Hakutakuwa na magari ambayo yanaingiliana. Kama tumeona tuna madaraja mawili tofauti kwa kuseparate operations za kupakia na kushusha, lakini pia katika eneo letu la Malindi nini tutakifanya katika slipway ile. Ni mpango wetu wa muda mrefu kuliboresha eneo lile. Kwa tunapohamisha operation hapa eneo letu la slipway tutaweza kutanua kwa ajili ya abiria, lakini pia tutafanya upanuzi na maboresho ya eneo letu bandari ya Malindi abiria kwa ajili ya huduma mbalimbali ikiwemo seating capacity, kuongeza idadi ya abiria ambayo wanaweza kuweka, kwa sababu hivi karibuni tunategemea Shipco pia atakuja na meli, na idadi ya abiria meli za mwendo kasi imeongezeka kwa maradufu. Kwa hiyo tutaongeza seating capacity, tutaweka mikahawa mipya na pia tutaweka waterfront. Tumekuwa tumezoea eneo letu la Forodhani limekuwa kivutio kikubwa sana. Kwa mmoja kati ya mipango yetu ya muda mrefu ni kwa kipindi cha jioni operations za meli za abiria zinamalizika. Kwa kipindi cha jioni unakuelekea usiku, tutakuwa tuna open waterfront area ambayo kutakuwa kuna migahawa mbalimbali, vivutio vya watalii, lakini pia wananchi wa ndani kuja na kutumia maeneo yetu ya bandari kama ni sort of kivutio cha watalii, lakini pia recreational spacing pia.
Sisi tulikuwa tushafanya hizi test kwa muda wa siku 3 zilizopita, siku ile ya mvua kubwa, siku inayofuata moja, na tukafanya moja peke yake. Leo tulikuwa tumekubaliana na serikali kupitia wizara pamoja na ZPC kwamba tutakuwa na official testing ya majaribio, hasa yatakuwa leo. Ndio maana tumewaalika watu wote, tumewaalika na nyinyi na wote mmeshuhudia. Tumeweka boti mbili hapa, moja roro kubwa na moja LCT. Tumeshusha kwa vizuri, kwa salama, na hiyo umeona imepaki, imeondoka, na hiyo hapo inamalizia Komoro 2 nayo itashusha, itaondoka. Na Azam wamekuwa wanatusumbua, wanataka sasa tuwafungulie, lakini hapa bado hii ni majaribio tu, bado kuna vitu vidogo vidogo tunamaliza, alafu sasa tuwaite ZMA waje wakague, alafu wao ndo watatupa license ya kuanza operation hapo. Ndio maana na waziri nimemwambia ili baji hili linajazwa maji hapa chini, kwa haijafikia kiwango chake bado tunaendelea. Kishafikia kiwango ili baji automatically litashuka chini kidogo. Kwa hiyo likishuka kama unavyoona itakuwa ile haipandi juu, itakuwa inakalia juu ya ili baji. Lakini nahitaji karibu 100 liters. Tuna mabomba ya kisima, bado tuna magari ya maji utaona bado juu. Wakiondoka hapa tu wanaendelea kujaza. Kwa hiyo tukishafika ile stage, uzito ile itaisukuma chini kidogo. Kwa hiyo hapa ama yote maroro yote na LCT atafunga vizuri kabisa tena smoothly kwa kupanda na kushuka.
Tuliyoyaona hapa kama sisi Azam Marine ni maendeleo makubwa na ni uwekezaji mkubwa ambao utarahisisha huduma zetu za Zanzibar Dada, Zanzibar, Zanzibar Pemba kwa upande wa mizigo na abiria. Kwa upande wa mizigo ni kitu ambacho kilichofanyika hapa ni kitu ambacho sisi wenyewe kama ni Azam Marine tumeona kitu ambacho kinatusaidia na kitakuwa ni kitu ambacho kizuri na kitarahisisha kwa 80% operation zetu za kushusha magari na kupakia magari tunazozipata. Unajua, kwa muonekano bandari ya Malindi ni bandari ambayo wakati wa ujenzi wake haijaplaniwa kwa ajili ya kuteremshia magari na mizigo. Ile ilikuwa ni plan kwa ajili ya bandari ya abiria, abiria wenyewe ambao wanopanda roro na wanopanda speedboat. Lakini tena kila siku zikaenda ikawa hatuna sehemu ya kutumia, ndo tukawa tunatumia Malindi kama temporary kwa ajili ya kuteremsha magari na kuteremsha mizigo mingine. Changamoto kubwa sana, ukiangalia bandari ya Malindi ina ufinyu, ina uhaba, ni nafasi moja tu ya kuteremsha magari na nafasi hiyo hiyo kwa ajili ya ukaguzi. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, tunaudhi watu ambao wanapita kwa ajili ya kutumia barabara, ukilinganisha na huku. Huku nafasi kubwa na magari yanateremka pande mbili, huku na import, huku na export. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana. Changamoto kubwa Malindi na huku. Huku ni sehemu ambayo nzuri, changamoto zetu zote zimeondoka. Unajua bandari hii ya huku Mpigaduri muda wowote unaweza kuja ukafanya kazi, tofauti na Malindi. Maji ya kijana yakitoka wewe una uwezo wa kufanya kazi. Kule maji yakitoka unasubiri, maji yakijaa sana chelezo chengine hakitumiki, unasubiri mpaka yatoke. Huku muda wowote unafanya kazi, muda ambao unafika unashusha na unapakia.
Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia unaweza kutufollow kupitia WhatsApp CHUM TV.